Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi din, ma ba'd. Tuendelea na kukumbushana kunako vikao vyetu miongoni mwa vikao vya Ramadhani, na kwa leo tupo na kikao cha 26. Tunazungukia kunako masala ya zakatu alfitri. Zakatu alfitri sadaqatun tajib bilfitri min Ramadan, ni sadaqa ambayo inawajibika ule wakati tunapofungua Ramadhani. Alfitri. Ama upande wa hukumu, imekuja hadithi ya Ibn Umar, Allah amridhia, aliposema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam kawajibisha, katufaradhishia zakatul fitri. Hili linatuonyesha kwamba zakatul fitri ni wajibu. Kwa nini? Kwa sababu maamrisho aliyoyatoa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni lazima kuyafuata, maadam hatujapata dalili ya kutuonesha kwamba sio wajibu, basi itakuwa wajibu kuitekeleza hiyo. Na zipo dalili nyingi ambazo zatuonesha kwamba maamrisho ya Mtume alayhi salatu wassalam ni lazima kuyafuata. Na hiyo hadithi tuliyomaliza kuisema ameipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, hadithi ya Bukhari na Muslim. Haya, hiyo ni nukta ya kwanza. Ama tunapoingia katika nukta ya pili, kuna hikma gani ya kuwekewa zakatul fitri, ya kufaradhishiwa zakatul fitri? Moja, arifq bil fuqara, kuwahurumia mafakiri wasipate kusumbuka hiyo siku ya Idi, wao pia wapate kitu ambacho wataweza kukitumia hiyo siku, kuwatosheleza, kuwaziwia, kuwapunguzia ile hali ya kupitapita kwenye manyumba wanakwenda wanaombaomba. Kadhalika pia inakuwa ni kuweka furaha ndani ya kifua cha ndugu yako Muislamu hiyo siku ya Idi, unakuwa umemwekea ndani furaha, na hili ni jambo muhimu sana ambalo lahitajika Muislamu kuweza kulitenda. Inavyofahamika ni kwamba kumfurahisha ndugu yako Muislamu kwenye ni jambo lizuri ambalo Uislamu unalipenda. Ipo athar ambayo mtu anaweza kastadili nayo, hadithi ya Ibn Umar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, ya Rasulullah, man ahabbu an-nasi ila Allah, ni mtu gani anayependwa zaidi kwa Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, anfa'uhum linnas, ni yule anayewanufaisha watu zaidi kuliko wengine. Wa inna ahabba al-a'mali ila Allah, na matendo mazuri yanayopendwa kwa Allah, sururun tudkhiluhu ala mu'min, furaha unayoiweka ndani ya kifua cha ndugu yako Muislamu. Hii hadithi imepokelewa na Ibn Abi Dunya kwenye kitabu Qada'u al-Hawaij, hadithi ya nambari 36, na wengine pia wakawa wameipokea. Baadhi ya wanazuoni wakaona kwamba ni sahihi, wengine wakaona kwamba ni dhaifu, bali wakaona kwamba ni hadithi ambayo imepachikwa, wallahu a'lam. Na hayo ndio yanatudhihirikia kwamba hadithi hii imepachikwa, bimaana haijathibiti kutoka kwa Mtume.
Miongoni mwa waliodhoofisha ni Sheikh Dr. Ibrahim ibn Abdullah Al-Lahim, Allah amuhifadhi. Lakini hata kwamba bila hivyo hadithi kuwepo dhaifu au kuwa ni ya uongo, hatutembelei hiyo hadithi, ila inafahamika tu kwa kila mtu kwamba kuweka furaha ndani ya kifua cha Muislamu, kumfurahisha ndugu yako Muislamu ni jambo lililokuwa lizuri, jambo la kheri. Haya, hiyo ni miongoni katika hikma. Ni watu gani ambao wanawajibika kutoa zakatul fitri? Zakatul fitri ni wajibu kwa Muislamu. Kwanza mtu anapaswa awe ni Muislamu, bimaana asiyekuwa Muislamu, kafiri, yeye hatoi zakatul fitri. Kafiri hatoi zakatul fitri. Hii ndio kauli iliyokuwa sahihi, kauli ya jumhur, kinyume na madhhabu ya Ashafiia. Sharti ya pili, mwenye kutoa zakatul fitri awe yuko na uwezo, awe yuko na uwezo. Na hapa kwenye uwezo manake nini? Mtu awe yuko na chakula cha kukula saa 6 na usiku, hiyo siku ya Laidi. Uko na chakula cha saa 6 na usiku cha siku ya Laidi, wewe na familia yako. Kile ambacho kitakachozidi basi utatoa zakatul fitri. Mathalan, nyumbani kwako wewe saa 6 tu mnatumia kilo 3, usiku mnatumia kilo 3, zishakuwa kilo 6. Lakini katika programu yako ulipotazama ukajikutana uko na kilo 7. Toa zile kilo 6, 3 zako za mchana na 3 za usiku, ile moja iliyobaki nenda ukaitoe zakatul fitri. Hata kama itakuwa haikuenea kiwango cha zakatul fitri, nenda ukaitoe zakatul fitri. Haya, hivyo ni vitu viwili ambavyo inabidi watu kuvizingatia vyema. Sharti ya tatu katika sharti za zakatul fitri, wakati wa kutoa zakatul fitri huo umekwisha wadia. Kuzama kwa jua usiku wa kuamkia laidi. Kuzama kwa jua usiku wa kuamkia laidi, huyo ndio wakati wa kuitoa zakatul fitri, ambapo inakuwa imekwisha anza wakati wake. Kadhalika na fakiri akiwa amepata chakula, mtu ambaye kawaida yake ni fakiri, lakini akawa ameshapata chakula cha kutumia siku ya Eid mchana na usiku, akapata cha ziada, basi naye pia anawajibika kutoa zakatul fitri. Kadhalika wanazuoni wakasema kwamba vile yustahabu, inapendeza hata mwanamke mjamzito ile mimba pia kuitolea zakatul fitri. Lakini hapa kwenye mimba iwe ni mimba ambayo kuanzia mwezi wa 4 kupanda juu. Chini ya mwezi wa 4 hiyo haiingii humo ndani. Haya. Kadhalika kuna wakati mke anakwambia ni lazima baba mwenye nyumba ndo atatutolea zakatul fitri. Sio wajibu. Sio lazima mume kumtolea zakatul fitri mke, bali mke pia ni lazima yeye mwenyewe kujitolea zakatul fitri. Lakini ikiwa mume atamtolea zakatul fitri, basi ni jambo lizuri lenye kupendeza, ni jambo lizuri lenye kupendeza, hamna ubaya, hamna tatizo lolote kwa hilo. Haya, kuna mtu unakutana anadaiwa, kapata pesa ya kununua chakula cha zakatul fitri, anakataa kununua kile chakula cha zakatul fitri akisema kwamba nakwenda kulipa deni. Ni kwamba deni haliziwi zakatul fitri. Ukipata pesa nunua chakula, toa zakatul fitri. Isipokuwa umepata pesa ya kununua chakula na mwenye deni akakuanguka hapo hapo akakwambia nilipe pesa yangu na hitaji, ukawa hauna pesa zingine, basi kwenye hali kama hiyo chukua pesa ulipe lile deni.
hakuna tatizo lolote. Lakini kama hajaja kuomba zile pesa, toa zakatul fitri. Haya, ama kuhusikana masala ya kuhamisha zakatul fitri, masala ya kuhamisha zakatul fitri, mathalan mtu anaishi South Africa, Afrika Kusini, ndipo mahala ambapo mtu anaishi, lakini anachukua zakatul fitri yake anaitumana Burundi, anaitumana Burundi zakatul fitri yake. Je, inajuzu ama haijuzu? Jibu ni kwamba hakuna ubaya wowote. Mtu ambaye yuko nchi fulani akatumana zakatul fitri kwa nchi fulani nyingine, hakuna tatizo. Lakini bora zaidi ni kutolea pale kwenye nchi ambayo yumo ndani. Na ikiwa utafahamu nchi fulani pana mafakiri wanahitaji zaidi kuliko hapa mahala nilipo, basi tumana huko penye watu wanahitajia zaidi, hakuna tatizo lolote, wallahu a'lam. Haya, tunakuja katika nukta nyingine miongoni mwa nukta za zakatul fitri. Tumesema kwamba ni wajibu kwa kila aliyekuwa Muislamu. Bimaana nini? Awe mkubwa, awe mdogo, awe mtumwa, awe huru, awe mwanaume, awe mwanamke, maadam tu ni Muislamu, basi ni wajibu kwake yeye kutoa zakatul fitri. Na hiyo dalili yake tutakuja kuisema baadaye. Kuna mtu unakutana mke wake sio Muislamu. Je, atamtolea zakatul fitri? La, hatomtolea zakatul fitri kwa sababu sio Muislamu huyo mke wake. Haya, ama kuhusikana vinavyotolewa kwenye zakatul fitri, la shaka ni chakula ambacho kinazoeleka na wanadamu kutumiwa kwenye hiyo mahala, hapo mahala ambapo watu wanaishi. Mathalan, wakazi wa Burundi, chakula ambacho kinazoeleka kutumiwa ni wali, mchele, yani wali. Basi kwenye zakatul fitri inatolewa mchele. Kuna watu wengine wanakwambia kwamba chakula chenye utatoa kwenye zakatul fitri ni kile chakula ambacho umetumia sana ndani ya Ramadhani kwenye iftari. Kila ndani ya Ramadhani kwenye iftari nimetumia viazi utamu kwa jina maarufu vijumbu. Vipi nitoe zakatul fitri? Sio hivyo. Hayo ni mafuhumu ambayo hayapo sawa. Bali zakatul fitri ni chakula ambacho kimezoeleka katika nchi hiyo au katika mji huo, ndicho ambacho kinatolewa, ndicho ambacho kinatolewa. Anaweza akaja mtu akakwambia sisi tunapashwa kutoa vile vile ambavyo vimetajwa ndani ya hadithi. Hadithi ni kama ifuatavyo. Hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhuma akisema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitr min Ramadana, Mtume kafaradhisha zakatul fitri ndani ya Ramadhani, sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin au sa'a min tamrin au sa'a min sha'irin, kwamba kafaradhisha zakatul fitri pishi ya tende au ngano, tende au ngano. Mtu anafanya kuja kwambia mimi nitatoa hivyo hivyo vilivyotajwa kwenye hadithi. Wametaja Ngano au mtama na tende. Kwa hiyo msinambi cha wali, sijui cha mchele, cha maharagwe havikutajwa kwenye hadithi la. Hilo linakuwa ni tatizo la kuto kukusanya na dalili zingine uweze kuzitumia. Ilikuja hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, amridhie, kasema Abu Sa'id al-Khudri yuriju yawm al-fitr fi ahdi an-nabiy sa'an min ta'amin, tumekuwa tunatoa zama za mtume kibaba au pishi ya chakula. Wakana ta'amuna, na chakula chetu kimekuwa ash-sha'ir wazabiba wal-aqit wat-tamri, ilikuwa ni ngano na zabibu na maziwa ya unga na tende. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo hapa inabidi watu kuwa makini sana kwenye haya matamshi ya hadithi. Wakana taamuna, chakula chetu hicho kipindi imekuwa hicho kipindi chao chakula chao ilikuwa ash-sha'ir waz-zabib wal-aqit wat-tamr. Rawahu al-Bukhari. Hayo ni machache. Hadha wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.